Nafasi ulionipatia, lakini nianze kuunga hoja taarifa hizi mbili tatu ambazo zimeletwa na kamati zetu hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaamini kwamba kamati ya PAC, kamati ya PIC, kamati ya RAC, CAG ndiye jicho letu. Maana yake ndiye jicho la bunge. Kwa tunapokuwa humu ndani sasa hivi leo tunafanya kazi sisi wenyewe kama CAG. Kwa hiyo tunapoona kuna watu wanatetea tetea haya mambo tunajiuliza sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na ndio maana mchangiaji wa mwisho hapa Profesa Kitila amesema CAG ameshaleta mapendekezo mengi lakini hayafanyiwi kazi. Hayafanyiwi kazi kwa sababu sisi wenyewe humu tena tunawatetea tetea hao ambao wamesemwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya bunge ni kutunga sheria. Tunapotunga sheria, miongoni mwetu humu kuna mawaziri wanakwenda kutunga kanuni ili kuiwezesha sheria kufanya kazi. Wanapokwenda kufanya kazi, tumepitisha bajeti hapa ya miradi, wao ndio wanaoandaa bill of quantity, makadirio ya mradi.
Taarifa.
Wao ndio wanaoandaa, taasisi hiyo inaandaa mikataba.
Taarifa mwenyekiti.
Ikiandaa mikataba inaweka vigezo mbalimbali.
Taarifa mwenyekiti.
Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, taasisi ya TANROADS.
Mheshimiwa Kiswaga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Maganga.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kumpa taarifa mchangiaji. Kwa kweli wanaojaribu kutetea tetea kuhusiana na hii ripoti, na mimi nataka nimuongezee tu mchangiaji, yeye atiririke tu, asiwe na wasiwasi, tutafikia hitimisho. Na mimi nawaandika hapa wale wanaotetea, tutakuja kumalizana mwishoni.
Mheshimiwa Kiswaga, unapokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na miradi ya bilioni 664 ya ujenzi wa mabarabara. Bilioni 600 hizi wakandarasi walicheleweshewa kulipwa na kufanya serikali kuingia hasara ya jumla ya bilioni 68.7. Huu ni udhaifu wa usimamizi wa mikataba. Kama ambavyo nilisema, sisi ndo tunaandaa makadirio, sisi ndo tunaandaa mikataba, halafu tunashindwa kuisimamia mikataba, kulipa kwa wakati mkandarasi akiwa amemaliza kazi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili halikubaliki kwenye dunia hii. Hatuwezi kukubaliana na jambo hili. Nchi hii ni tajiri, lakini inataka kufilisiwa na watu ambao kimsingi wanaangalia maslahi yao. Inaingiaje akilini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tuliweka sheria ya siku 28, tukaweka sheria ya siku 56 ili mkandarasi awe ameshamaliza kulipwa. Jumla ni siku 80 na ngapi? Lazima tuangalie, tuwafate mmoja mmoja ambaye amesababisha hasara hizi, kwamba mkandarasi alipo raise certificate ilikaa kwake siku ngapi, ili tumuone nani ameingiza hasara hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili yamekuwa ni mazoea. Huu ni mradi mmoja tu wa taasisi moja ya TANROADS. Miradi mingi ya serikali yote ina riba. Kwa nini tuwe na riba? Kwa nini tuwe na riba wakati kuna wataalamu waliobobea? Tumewapa ofisi nzuri, tumewapa magari, tumewapa kila kinalowezekana ili wafanye kazi hizi. Haiwezekani hata siku moja. Kwa hiyo bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie ni nani aliyesababisha hasara hizi. Awe ni mtoto wa shangazi, awe ni mjomba, awe ni mke wangu, wote wachukuliwe hatua. Haiwezekani nchi hii Watu wakatengeneza kichaka cha kupigia kwenye miradi na sisi tupo. Haiwezekani. Tumekuja hapa bungeni kufanya kazi gani? Leo tulikuwa tunajadili mswada, kuleta mswada hapa wa bima, na wabunge tunalalamika kwamba wananchi hawana uwezo wa kuchangia. Kumbe fedha ambazo zingeweza kulipa zimekwenda kulipa riba na sisi tupo.
Taarifa. Taarifa.
Haiwezekani.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Msukuma, taarifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nampa taarifa mzungumzaji kwamba hata hizi riba ambazo zimelipwa bilioni 68 hazikulipwa kwa wakandarasi wazawa, zimelipwa kwa makampuni ya nje. Hakuna mkandarasi mzawa anayedai fidia kwenye serikali, maanake riba, na mimi nikiwemo.
Mheshimiwa Kiswaga, unapokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa. Maana yake nini? Kwamba hawa wataalamu wetu walioko ofisini wanakaa wanazungumza na haya makampuni, tukucheleweshe certificate, tukulipe riba, halafu na mimi uje unipe cha kwangu. Ndivyo inavyoonekana. Halafu serikali imeshindwa kuweka utaratibu wa kisheria wa kuteua board, executive board inateua bodi ya ushauri ili mradi iwe na mkono wake na yenyewe, au kuna namna gani humo ndani? Serikali mtueleze haya maneno haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge tuchukue hatua kikamilifu. Swala la pili, nakwenda kwenye bodi ya mikopo elimu ya juu. Imezungumzwa hapa. Bahati nzuri Mheshimiwa Songe jana alizungumza kwamba kuna watu wanapewa mikopo ambao hawana sifa, ni zaidi ya bilioni 2. Ngoja niangalie hapa, ni zaidi ya bilioni 2.5 hivi, bilioni 2.255, hawana sifa. Kuna wataalamu wamebobea, wako kule ofisini wanatoa kwa watu ambao hawana vigezo. Watoto walala hoi wanakosa hela hizi. Mheshimiwa Spika, nilikusikia jana unasema hawa wataitwa, hivi bado wapo? Mheshimiwa Mwenyekiti, ndo maana hata waziri mwenyewe wa elimu alipouona huu uozo akateua kamati.
Taarifa.
Alipoteua kamati ikaenda kukwamishwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa inatolewa kwa ridhaa ya kiti. Endelea mchangiaji.
Kamati ikaenda kukwamishwa. Maana yake nini? Unajua sheria haina mbadala. Sisi ndo watunga sheria. Akikwamishwa waziri kamati yake, maana yake serikali imekwamishwa kufanya kazi. Hao bado wapo. Waziri tena profesa. Mbona tunachelewa nchi hii? Mbona tunataka kuchelewa? Hao hawana mjadala. Hao waanzeni kuchukua hatua mara moja. Haiwezekani serikali inakwamishwa na taasisi ambayo yenyewe imeiweka. Alafu sisi bunge tuko hapa. CAG leo sasa anafanya kazi yake. Leo lazima tuamue. Haiwezekani. Tuliomba ubunge kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Hapana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, wengine wametupa kamati ngumu kweli. Kamati ya PAC ya kuangalia wezi usiku na mchana, wezi. Na kamati hii inamaliza kila siku usiku saa 2. Hizi kamati ni nzito kweli. Halafu tuache hawa, tumeumia migongo hawa. Mheshimiwa, azimio letu tuchukue hatua iwezekanavyo. Hao hawapaswi hata kukawia. Kama ni Jumamosi wangeitwa, sijui waitwe lini, sijui kesho asubuhi.
Ili kwanza kamati wanyonge, alafu sasa azimio letu nalo Jumamosi tukamalizie. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, PAC ilipendekeza bodi za wakurugenzi kwamba zikimaliza muda wake ziendelee. Hili nalo sio sawa. Sio sawa kwa sababu la kwanza, inafahamika bodi hii inamaliza muda wake lini. Kama inafahamika, wale wanaopendekeza majina kwenda kwa mamlaka ya uteuzi wanaweza kuwa wanachelewesha, kwamba kwa sababu yuko mtoto wa shangazi, yuko mtoto wa mjomba, yuko meti wangu, anachelewesha hata kama bodi hii haitoi matokeo chanya. Hapana. Wale ambao wanapendekeza majina, kama tutabaini wanachelewesha kupeleka kwa mamlaka ya uteuzi, tuchukue hatua. Halafu bodi hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio mahali, niongeze kidogo. Kwenye bodi, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Haya, dakika moja, hitimisha hoja yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bodi sio mahala pa kwenda kupumzikia. Kuna utaratibu wa kuchagua watu ambao wanaelekea kustaafu, sikatai. Lakini kuna wengine ukiwaona, sisi kuitoka PAC, wengine watoka PIC pale, unaona wamechoka, unaweza kuwatafakari sijui anaomba msaada huyu au namna gani. Lakini nataka niwaeleze bodi hizi ni za kwenda kuweka akili ili shirika au taasisi liendelee. Haiwezekani tuna vijana wazuri wa miaka 30, 45 wanashindwa kuteuliwa kwenye bodi. Tunateua watu ambao kimsingi wanapaswa kupumzika. Tusifanye hisani kwenye mashirika yetu na taasisi zetu, tupelekeni akili. Naomba kuunga mkono hoja.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.